Picha ya utupu inabidi sasa hivi achukue achome moto kabisa. Hata kama sio yeye anavujisha, siwezi kujua. Gigy si Gigy yule ambaye mimi namjua, alikuwa mtangazaji wa radio mpaka akajiita jina Gigy Money na akaelezea historia kwamba mpaka anakuwa malaya akawa afanyi mapenzi bila pesa, mamake ndio alisababisha. Wasafi Festival ilikuwa bega kwa bega, nafikiri ulikuwa unaona mimi na Gigy.
Yeah, sure. Sawa bwana, shukrani sana kwa kuitazama hii. Mimi naitwa Kimoka Multi Talented. And of course, leo tumekuwa blessed na brother yetu Konki Master Dudubaya. Na and of course, unafahamu kwenye Face Off tunapiga story na watu tofauti tofauti. Ukiniuliza kitu gani ambacho mimi nafurahi leo, nimefurahi kumuona Konki Master kwamba yuko vizuri, yani ana afya yani kama ambavyo tumemzoea. Brother, ni aje?
Yes. Kitambo sana.
Bini wae kitambo sana mzee wangu.
Miaka mingi, miaka mingi sana.
Yeah, kabisa sana.
Toka mko makao ya zamani, leo mko makao mapya.
Sana sana brother. Umefunguka vitu vingi sana kwenye The Classic leo, na kwa mara chache sana kumuona Dudubaya akifunguka vitu vingi sana kwenye kipindi. Sababu ni nini sana? Mara nyingi sana umekuwa haufunguki sana hivi vitu tofauti.
Inategemea na mwalikaji amenialika. Mimi ni mwalikwa. Kwa mfano wewe hapa kwenye hapa umenialika.
Yeah.
Sasa inategemea wewe umenialika kwa dhumuni lipi, umeuliza kitu gani?
Sure.
Kwa hiyo inawezekana kwa sababu nyinyi mna namba za simu za wasikilizaji, mna mitandao ya kijamii, watu tunamtaka Dudubaya, kuna jambo hili.
Yeah.
Kwa hiyo kuna maswali mengi wameuliza mashabiki.
Yeah, sure.
Sasa na nyinyi mnanitafuta mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo mnaniuliza maswali kwa sababu mashabiki kuna jambo wanataka kulijua au kuna jambo limetokea kwa sababu gani? So huwa najibu kila mwandishi wa habari au yoyote interview yoyote kutokana na yule aliyenialika anataka nini.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye The Classic na Jabiri hayo yote nimeajibu kutokana alijiandaa, na jana alivyonipigia simu mimi sikujua hiki kipindi na sikujua kama tuongelea mambo ya way back, lakini nilijua tu ni kipindi ambacho tuongelea sasa hivi, lakini nimejikuta nime perform vizuri kwa sababu mimi mwenyewe ni classic, kwa sababu kwa hiyo nimevaa husika.
Yeah. Yeah. Kabisa. Kabisa. Sana sana waga, na tulikuwa tunasubiri kule, tulikuwa tunakucheki katika maskrini yale. Kuna vitu viwili wengi sana walikuwa wanavizungumza, wanazungumza kwamba Dudubaya bwana ni moja kati ya watu ambao ni moja kati ya wasanii ambao wanaomba Mungu sana. Hilo la kwanza, lakini nataka kufahamu kwanza ni muda gani ambao unakaa chini kwa ajili ya kuomba, ni muda gani ambao unatumia au masaa mangapi unatumia kwa ajili ya kuomba?
Kwanza naweza nikaanzia usiku kwamba sasa hivi tuko hapa Mbezi Beach, makao makuu ya EFM. Kabla sijaja nilimuomba Mwenyezi Mungu jana usiku kabla sijalala, kesho na interview EFM, naomba niamke salama na pia uniwekee mkono wako unikinge na chuki, wivu na roho mbaya. Na pia naomba malaika wako walinzi na wavita, ambao kwa sababu Mwenyezi Mungu pekee ndio mwenye ulinzi bora na imara uliotukuka kuliko taifa lolote, kuliko mtu yoyote. Kwa majeshi yake ya malaika walinzi na vita ndio wanamlinda kila mmoja wetu. Hata hii interview hapo malaika walinzi na vita wametuzunguka. Kama tukimuomba Mwenyezi Mungu ulinzi wako tulinde. Kwa hiyo wale ndio tunaishi nao asubuhi, mchana, jioni na usiku. Kwa hiyo mimi huwaga namuomba Mwenyezi Mungu, naelekea EFM, naomba majeshi yako yatande angani na ardhini, waniokoe na hatari za roho na za mwili, kuwepo ajali na mambo mengine yote yale. Ndio maana interview tumefika hapa tuko salama na tumeondoka salama.
Kabisa.
So hata nikirudi kabla sijalala huwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, neema na baraka alizonijalia kwa riziki yoyote ile, kwa kipato chochote kile, kwa chakula nilichokula, namshukuru. Pia natubu dhambi zangu kama nimekosea, sababu sisi ni wakosefu. Nikishatubu, baada ya hapo naomba akeshe na mimi kwa sababu ukikesha na mfalme wa Mwenyezi Mungu, mfalme siku zote alipo, ulinzi unakuwepo. Kwa Mwenyezi Mungu akikubali ukesha naye, jua na ulinzi wa majeshi yake, walinzi na vita wanakuwa na wewe. Pia Yesu Kristo, naamini damu yake takatifu iliyomwagika msalabani ndio tiba, ndio kinga, ndio afya. Huwa naomba Yesu Kristo damu yake inifunike. Mimi hapa Maria hayupo, Wile hayupo, Karen hayupo, lakini Maria yuko Mwanza, Wile yuko South Africa. Kwa hiyo navyoomba damu ya Yesu Kristo inifunike utosi mpaka unyayo, kwa sababu ni kinga. Inikinge na uchawi wao, chuki zao, fitina zao, roho mbaya zao, mapepo, majini, magonjwa yasinifikie. Na ikawa hivyo kwa watoto wangu, kwa mamangu mzazi akiwa Kisesa Mwanza, na walionao.
Sababu alipo Maria halali peke yake, alipo Wila, kwa hiyo wafunikwe wote na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ni kinga, mabao yoyote yasiwapate, na pia walale wakiota ndoto njema na si ndoto za ajabu ajabu. Na ndio maana ukilala bila kuomba unaweza ukashangaa unafukuzwa na joka, kashangaa uko kwenye milima, unaweweseka tu usiku mzima unaota mandoto ajabu. Kwa hiyo inabidi ukiomba unakemea na choma fire ndoto za ajabu ajabu nisiote.
Yeah, sure.
Niote ndoto njema zenye maono, zenye ushindi. Daima utaota ndoto zenye kufurahisha, na unaweza ukaota ndoto zenye maono. Kesho naweza nikapata kazi, nikapata neema na baraka. Yaani ndoto za kufurahisha. Kwa hiyo mimi kusali kwangu asubuhi, mchana, jioni na usiku. Sababu wengi wanaamini swala tano ni Waislamu tu. No. Hata kwa sababu umeamka asubuhi, umeshukuru umeamka salama. Umeomba Mwenyezi Mungu akulinde. Umetoka. Huko kama EFM unakula chakula lazima kiombe. Yesu Kristo alisema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anakula uzima. So watu unapokula ugali na nyama na mchuzi, maji ya kunywa yale au kama kuna juice, unaviomba vyote vile Yesu atuweke tone la damu yake katika vitu vyote hivi, avigeuze kuwa mwili na damu yake, ule uzima. Kwa sababu yeye mwenyewe alisema ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anakula uzima. Ukishakula hivyo unakuwa na nguvu mpya, akili mpya na mwanga mpya kiakili na kimwili. Sababu binadamu unaweza ukawa ni dhaifu kiakili, yaani una magonjwa ya akili au una msongo wa mawazo, lakini kuanzia hapa shingoni kuja chini uko mzima, unatembea lakini unaongea peke yako. Unaweza kuwa unafanya kazi huko unaongea peke yako. Kwa hiyo kichwa kimevurugika, hakina uzima. Unaweza ukawa kwenye kichwa ni mzima, lakini mwili hauna uzima. Kwa hiyo unapokula mwili na damu ya Yesu Kristo, umekula uzima kiakili na kimwili. So jioni na penyewe ni hivyo, na usiku pia ni hivyo. Kwa hiyo
Hilo neno kabisa yani naamini kuna watu watakuwa wamejifunza kitu kutoka kwa Dudubaya. Unajua wanaamini kwamba Dudubaya unajua namna gani vipi wafahamu side nyingine kama Dudubaya unajua ni mtu wa Mungu, ni mtu wa imani sana. Kuna mtu alikuwa alipata kwamba Dudubaya ni mtu ambaye anapenda sana na nyimbo nyingi sana za kumsifu Mungu, lakini kuna nyimbo nyingine hajasikia. Tuachane na chapter hiyo. Dudubaya ni mmoja kati ya watu ambao wametoa wasanii wengi sana. Na wakati natazama pale the classic nasema kwamba hadi Chameleone wa Uganda pia umemuintroduce wewe kule Uganda kipindi hicho, wakati yeye tayari ni star, Chameleone akiwa ni upcoming. Kuna feedback yoyote au kuna chochote ambacho ulichofaidika kwa Chameleone baada ya kufanya lile tukio pale stage?
Unajua katika maisha mimi nimetenda wema sana, nikitambua kwamba aliyeniinua kwenye muziki ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikikutana wewe anko hapo una kipaji, ukaniimbia, una kipaji, mimi ni kwa kawaida yangu ni kupiga simu kwa Master J, kwa Pifa, ndio kuna dogo mkali. Kwa hiyo nitafanya hivyo, nitakuchukua mpaka kwa Master J, kwa Pifa, tutarekodi ngoma. Kwa hiyo nimefanya sana hiyo bila kuwa na mkataba kwamba labda wewe ukitoka mimi nitapata pesa kutoka kwako au utaniletea shukrani. So uwaga nafanya kama sadaka yangu kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru, uliniinua mimi, acha na mimi niinue wengine. Kwa mfano hata Besta mke wa Marwa alitoa wimbo Baby Boy, lakini hapa Tanzania ulikuwa upigwa akijua ni Mganda. Tukarekodiwa Uganda na yeye amekaa kaa Kiganda kwa sababu ni Mwaya. Lakini alizunguka hapa kote Dar es Salaam, watu hawakumsupport mpaka wasanii. Na alinitajia majina siwezi kuwataja. Wengi walikuwa wanataka awape rushwa ngono ndio wampush. Nikamwambia haina shida, umepeleka wapi na wapi? Akanitajia. Kipindi hicho EFM bado hampo, siwezi kuwaweka kwenye hilo dhambi.
Yeah.
Kwa media za kipindi hicho. Kwa mimi nikapiga hizo media ambazo wewe video fulani ipo ipo, video fulani ipo, video fulani ipo. Ni ya mdogo wetu huyu ni tulijua ni Mganda. Ndio nyimbo Baby Boy ya Best kaanza kupigwa mpaka ikaingia top 10 namba 1. Ndio watu wakamjua Besta mpaka baadaye akaoana na Marwa. Ni mimi nilipush bila
Taji rushwa ngono.
kurushwa ngono pesa. Na wengi tu nimefanya hivyo. Wa China na Skendo na wengine tu tunakutana na kazi yake kashasambaza, lakini haipigwi. Lakini mimi nikishapiga huyo fulani unayo, DJ fulani unayo, bwana mdogo wetu bwana, hiyo ni ngoma kali nimesikia. Na ndio maana mimi nikipiga simu kwenye media, kuna dogo ngoma yake ni kali analeta, huwa wananiamini kwa sababu nina sikio la kujua muziki mzuri sana. Kwa hiyo nimefanya hivyo, malipo yote ndio ambao nafaidika. Sababu mimi naweza nikaenda Uganda sipati shida yote, kwa sababu kitendo tu cha Chameleone kunipokea na kuwa naye kwenye mishe zangu, labda kuna jambo bwana nataka niende sehemu fulani, anaacha shughuli zake, anawasha gari ananipeleka, au Bebe Cool au Bobi Wine. Kwa hiyo nakuta kwamba marafiki wa Chameleone, nimepata marafiki wengine kutokana na Chameleone nikiwa Uganda. Nimepata marafiki wengi nikiwa Kenya, wakina Prezo, wakina Nameless, wakina Wahu, wakina Amani. Kwa hiyo nikienda Kenya sijioni ni mgeni. Nina marafiki wengi wasanii wenzangu, na wao pia wana marafiki ambao sio wasanii. Sasa sio wasanii lakini pia wana connection, ma producers, ma directors na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unavyotenda wema, kuna siku huyo huyo mtu naye atakuja kukusaidia sehemu nyingine. Ndio malipo makubwa katika maisha. Anaweza asikusaidie pesa, lakini wewe dogo nikusaidia hapa Mbezi, nikakukuta Mbeya kuna jambo nalitafuta, wewe ndio ukaniambia ni pale, na hilo jambo nikalifanikisha kulipata. Hayo ndio maisha.
Okay. Na by the time siku kadhaa ambazo zilizopita, miezi kadhaa iliyopita, ilikuwa inasemekana kwamba ulikuwa unaumwa, na I'm happy kuona kwamba wewe pia sasa hivi uko vizuri, uko fresh. Kwa sasa hivi, kwa hiyo simu zinaweza zikaita kwa ajili ya show au inakuwa tuna muziki mnene, tunafunga mtaa sasa hivi leo unafanyika kwa Chanika. Kwa hiyo simu zinaweza zikaita kwa ajili ya show ama inakuwaje? Maana tuliona pia unasema kwamba huwezi kufanya show kwa sababu ulikuwa unaumwa, unasumbuliwa na miguu. Kwa sasa hivi vipi mzee wangu?
Yaani sasa hivi kinanuka kama kawaida. Kwa hiyo simu ziite tu, show inafanyika kama kawaida kwa energy kubwa. Ya, lakini wakati naumwa nilikuwa siwezi na nilipata show nyingi za Uganda. Nikawaambia subirini kama mwezi mmoja, lakini mwezi mmoja ukapita bado hali yangu ni tete. Nikapata show tena zingine za Uganda. Juzi juzi tena hapa nikiwa Dar, kuna jamaa kaibuka kutoka Kenya akawa anataka tupige tour Kenya nzima. Nikamwambia no. Sasa hivi siwezi kuperform kwa sababu show zile zinazotoka nje ya nchi, hata muziki mnene ni show. Sababu hauko msanii peke yako, inabidi ukipanda pale ufanye kweli, usepe na kijiji. The big thing kwamba ukafanye kitu ukonke mashabiki wa fly na pia waandaaji wa fly ili wakupe show zingine. So siwezi kwenda kwa sababu ya tamaa ya pesa. Nikafanya show za EFM Muziki Mnene, alafu nikaenda pale kuboa mashabiki, nikaboa na waandaaji wa ile show. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko tayari kukinukisha, mwandaaji atalizika na mashabiki zangu watalizika walionimisi.
Okay. Na kuna vitu vitatu. Kuna promotion, kuna management nzuri, kuna muziki mzuri. Hapa Dudubaya atachagua kipi?
Vyote vitatu. Msanii unahitaji management nzuri ya watu ambao ni humble na wanajua management. Sio tu mtu mnachukuana tu wewe uwe manager wangu wakati hayuko humble. Muziki ni spidi, inabidi watu waliokuzunguka wawe na spidi. Wewe uwe na spidi ya kukaa na kuwaza ideas, uandike nyimbo, uwe na spidi ya kuandika. Uwe na spidi ya studio kurekodi. Producer awe na spidi ya kufanya mix na mastering. Yaani asiwe producer mrekodi nyimbo leo, kisa starehe, ulevi na wanawake, unakuta mmepanga mrekodi saa 10 jioni. Producer sasa hivi unakuta wengi wamelala hapa Tanzania. Tofauti na Kenya na Uganda. Uganda, nchi zingine zote mkipanga saa 4 ni saa 4. Ndio maana hata Salehe anajua nimefika hapa saa 7. Interview aliniambia saa 8, lakini msanii mwingine angekuja saa 8:30.
Kabisa.
Kwa mimi ni Mr. On Time kwa sababu nimeishi nchi tofauti tofauti. So Tanzania tunachosumbuliwa ni hilo. Meneja mnaweza mkapanga, bwana nenda ukashughulia jambo fulani saa 7 sehemu. Yeye akaamka kwa sababu alikesha sehemu kwa sababu ya mitungi, akaenda saa 10, hamwezi kufanikisha. Kwa hiyo mwanamuziki anahitaji management, ile management yote kuanzia producer, director, sijui photographer, kila mtu awe na speed. Mkipanda tunatoa ngoma kesho, kila mtu yuko busy. Sababu mwisho wa siku wote tugawane maokoto. Lakini sasa ukiwa na hawa watatu ni mavilaza na nini, kuna vitu vinakwama.
Kabisa. Maswali mawili ya mwisho.
Kwa hiyo vyote hivyo, promotion, good management, muziki mzuri, yes, vinaenda. Mapacha watatu, konki tatu hizo.
Sawa, maswali mawili ya mwisho brother. Juzi Harmonize amechukua tuzo tatu kama konki tatu. Na maswali mengi sana mtandaoni watu wanazungumza kwamba ni tuzo ndogo, hazina mafanikio yoyote, hazina maana, ni tuzo ambazo yani hazina hadhi. Take yako wewe kama Konki Master, kama legend katika tasnia ya muziki.
Sasa kama kuna watu wanachukua tuzo hapa Tanzania na zinaheshimika, yeye kaenda kuchukua tuzo hizo kubwa na zimefanyika Marekani, japokuwa huwaga zinafanyika nchi tofauti tofauti. Ni tuzo kubwa kwa Afrika, ni tuzo kubwa na zinaheshimika na watu wengi kama ulivyosema eti wamezibeza. Sio watu wengi, nakataa. Waliobeza ni machawa wa upande fulani ambao wako tofauti na Konde Gang, ambao wako tofauti na Harmonize. Tufikie hatua msanii akifanikiwa kwenye jambo fulani, kwenye Tasnia ya sanaa, kama huwezi kumsifia basi kaa kimya, lakini usilete tu uchawa kumfurahisha bosi wako kwa kudisi tuzo fulani. Unasikia msanii fulani kipindi Diamond alijaza ilikuwa Angola, sijui nchi gani, show uwanjani, lakini watu walidisi kwamba show yenyewe ni ya bure, sijui ni na nini, wakati ilikuwa kiingilio, mpaka BASATA walichukizwa na hicho kitendo. So kama tu, mtu anafikia tu anafanya jambo zuri, nyinyi mnakaa kwenye mtandao kudisi. Mimi nimeshuhudia hata mashindano mengi kama Big Brother, unakaa na watu wanatazama Big Brother, kuna Mtanzania pale ndani, lakini watazamaji wa Tanzania wanawish hiyo mshindi wa Big Brother atokee Kenya, atokee Nigeria, atokee wapi. Yaani huyu mbongo akichukua angetutesa sana, atatutesa sana. Nafikiri hizo kauli wago unazisikia.
Yeah, sure.
So hata kipindi cha Samatta anacheza Uingereza, sio wote walikuwa wanafurahia, wengi walikuwa na chuki, wivu na roho mbaya.
Kabisa.
Kwa hiyo Watanzania kuna hiyo kitu kwamba ni bora mwenzetu asipate apate mwingine, yani eti atatutesa. So kwa tuzo za Harmonize mimi nampa big up, amedeserve kwanza albamu yake iliyopita Afro East ilikuwa ni album bora, amedeserve. Hii I'm Single Again nyimbo kali kafanya na Ruja. Kwa hiyo ka deserve kupata hizo tuzo tatu, na wengine eti wanabeza amekuja na majitambo kwa airport mba. Yes, acha asherekee. Wewe unayeponda hata tuzo moja huna, hata kupiga show tu hata Namanga pale Arusha, hata Mtukula tu kabla hujaingia Uganda hujawahi. Lakini wewe unaponda tuzo za Harmonize. Huo ni undindindi, huo ni ubazoka. Ushanielewa?
Kabisa, kabisa. Na kwa swali la mwisho brother, ulikuwa kwenye mahusiano na moja kati ya mtu ambaye of course Gigy Money, tufunguke ni Gigy Money, na moja kati ya vitu ambavyo leo vimetokea nikasema tupige story na brother kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao ushawahi kuwa naye na una take yako, unaweza ukazungumza kwamba picha zake za utupu zime trend, zimetembea mtandaoni. Nikasema as a brother, unaweza ukaizungumzia hii kitu kwamba wewe umeipokeaje na take yako ni ipi? Kwa sababu as wewe kama wewe ulikuwa ushakuwa katika mahusiano naye hivyo.
Mimi no, la, yani mimi mahusiano yangu na Gigy Money sio mahusiano ya kitandani. Ni mchizi wangu, mimi ni mchizi wake, na huwa tukikaa sehemu vitu vinaenda.
Ulishawahi kuconfess kwenye Wasafi Festival mna? Uliwahi kuconfess kwenye Wasafi Festival?
Unajua mahusiano mpaka ifikie hatua mdeti, yani mvuane nguo, huwa mnaanza kwanza urafiki urafiki na nini. Kwa so wenye Wasafi Festival ilikuwa bega kwa bega, nafikiri ulikuwa unaona mimi na Gigy na wasanii wengi walikuwa wanasema da, mnaendana sana na vitu kama hivyo.
Sure.
So alikuwa anapenda sana kampani yangu na mimi nilikuwa napenda kampani yake. So lakini haikufikia huko sasa kwenye kudate. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri, ni mpambanaji na mkubali, ni entertainer na mkubali, lakini haya masuala sasa ya picha za hatakiwi sasa hivi kwa sababu Gigy si Gigy yule ambaye mimi namjua, alikuwa mtangazaji wa radio mpaka akajiita jina Gigy Money na akaelezea historia kwamba mpaka anakuwa malaya akawa afanye mapenzi bila pesa, mamake ndo alisababisha.
Za utupu zile.
Sasa aliongea mwenyewe. So mamake alikuwa anadaiwa 70,000, ikabidi amwambie unakaa kaa nyumbani hapo ufanye nenda ukanani ukatafute mwanaume huko ulale naye akupe hela ulipe deni. Na aliongea yeye mwenyewe kwenye media ambayo yeye alikuwa ni mtangazaji, sio alikuwa msanii. So from that time ndio akaanza sasa kwamba ni Gigy Money, no jigi jigi without money. So ndio maisha ambayo amekuwa akiishi, lakini sasa hivi yuko na mtoto Amaila. Kwa hiyo mapicha ya utupu inabidi sasa hivi achukue achome moto kabisa, hata kama sio yeye anavujisha, siwezi kujua, au kama kuna watu basi hicho sio kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia mama alitaka alipiwe deni, mwanae akajiuze. Sasa hicho kitu kikapelekea mwanae akafungua sasa geti la kujiuza. Sasa inabidi sasa tumprotect Amaila asilisi huo ushenzi, asilisi huo ushetani. Na ndio maana unakuta sasa kuna wasanii wengi tumebadilika, kwa sababu mimi nikiangalia kulia kuna Maria miaka 23, nikiangalia huku kushoto kuna Wile miaka 22. Siwezi kubehave tena mambo ya kitoto kama zamani. Shana, kwa hiyo natakiwa niishi kama mtu baba, father of the family na vitu kama hivyo. So na yeye sasa hivi ni mama. Achana hata Amber Lulu sasa hivi naona kama na yeye kwa sababu ana mtoto pia. Shana, kwa hiyo mabadiliko kwenye maisha yanatakiwa. Usipokubali kubadilika basi utakuwa unachemka.
Abadilike, achane na hizo vitu.
Kama mtu ambaye mwenye upako wake, ukimwombea mtu anaweza akawa sawa, uko tayari kumwombea?
Ya, niko tayari, na hata akiona interview kama hii najua atakuwa amepata message kwamba amtazame Amaila. Yeye mama yake alisababisha akajiuza ili alipe dela mama yake, mwisho wa siku akaona kujiuza ni kitu cha kawaida. So inabidi yeye hata hayo madanga apige chini, amwangalie Amaila ili Amaila awe kizazi bora kwenye next generation.
Okay. Shukrani sana brother bana.
Wala.
Bana, shukrani sana kwa time yako. Asante sana kwa kuwa na sisi.